Yes, kama kawaida, kama nilivyokuambia mtazamaji, tupo hapa Kongowe kwa ajili ya kufanya mahojiano na baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga au wa timu hapa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Nipo na kijana hapa ambaye yeye ataenda kutanabaisha vizuri kabisa kuhusiana na mchezo wa Young Africans dhidi ya KenGold, lakini vile vile Simba Sports dhidi ya Azam katika uwanja wa Amani Complex pale Zanzibar. Bwana, mambo vipi?
Safi tu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unatabasamu sana kijana.
Ndo kawaida yangu.
Kawaida yako.
Kawaida yangu.
Ushabiki wa timu gani wewe?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Wa Simba.
Simba kindakindaki kabisa Simba.
Kwa hiyo unaamini kwamba leo mnachomoka pale?
Ni kwamba leo nikikuelezea vizuri ndugu mwandishi kwamba leo kama Azam wajala tatu, njoo unywe soda.
Kabisa.
Njoo unywe soda. Na leo kama nikitaka kukupangia kikosi, unajua kama Azam amekula sukari au amekula lambalamba. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Leonel Ateba amekula ugali, amekula tena ugali wa uwele.
Wa wewe.
Jamaa ana nguvu. Jamaa mwamba. Jamaa ni mtu. Nisiongee sana.
Usongee sana.
Siongee sana.
Tusubiri uwanjani au vipi?
Tusubiri uwanjani.
Pengine kocha siku ya leo akaamua pale golini pale aanze Manula. Vipi wewe unasemaje?
Sasa hivi kwa sisi hivi sisi Simba tuna makipa zaidi ya watano na makipa wote wanacheza vizuri, na ukiangalia hata Ali Salim anacheza timu ya taifa vizuri. Ukija tena kwa huyu nani Musa Kamara ni mzuri. Kwa hiyo yoyote atakayeanza, hata Manula naye alicheza hata mechi ya kirafiki ya Al Hilal ni mzuri pia. Kwa hiyo yoyote tu akianza mi fresh tu. Kwa hiyo yani kwa wote mimi naamini wote tuna makipa wazuri na tuna kocha mzuri wa makipa na tunaamini tunashinda.
Tunashinda.
Tunashinda. Hatufungwe pale. Kwanza pale kuna ukuta. Kwanza ukuta, unajua ukuta wa Yeriko.
Lakini kumbuka Azam waga na wakamia sana. Unadhani hata waruhusu muweze kufunga goli?
Azam walikuwa wanatamia kipindi kile tulikuwa kidogo tupo vibaya kidogo na safu ya ulinzi kidogo ilikuwa ipo goigoi, lakini kwa sasa hivi sisi ushindi lazima, kwa sababu sisi timu yetu sasa hivi tumeijenga na tumeijenga vizuri. Na ukianzia sasa hivi mpira unaanza kuanzia chini mpaka mbele, unaona kabisa mpira unasogea na unatembea kwenye nafasi zake. Kwa hiyo swala la kushinda leo kidogo mechi itakuwa ngumu, najua mechi ya Azam inakuwa ngumu na pia wachezaji wazuri Azam wanao, hata Simba nao, lakini kitachoamua ni quality ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi itapoamua. Kwa hiyo tuombe tu Fadlu aweke timu vizuri, wachezaji wapo vizuri, kama wachezaji wapo akili timamu, fresh, mechi tunashinda.
Bwana, wanasema ni watani wako wa jadi Young Africans jana waliibuka na ushindi, wanasema ni ushindi wa kitoto kwa timu kama ya Young Africans. Wewe unasemaje kwa hilo?
Mechi ya Yanga jana ilikuwa mechi nzuri na pamoja watu walikuwa wanapishana, kila timu ilikuwa inapishana, lakini Yanga kama jana ilikuwa kama na uchovu fulani, wachezaji walikuwa wachovu kwa sababu hata kipa unamuona kabisa alikuwa yupo mchezoni, hata mabeki yupo mchezoni, yani walikuwa kama wanashambuliwa na wanashambulia. Kwa hiyo tuwasifu Yanga, ni timu nzuri, imekaa vizuri tu kwa wachezaji, yani hata beki kule back line hapo fresh. Kwa hiyo imetokea tu mistake wamefungwa, lakini KenGold ni wachezaji wazuri tu.
Naona umepigilia kimchezo na mangapi uwanjani?
Mimi ukiniweka namba 10 au winga mimi fresh, yani kama unavyomuona wa. Au wa, yani fresh tu, mimi niko fresh.
Basi fresh nakubali.
Haya, asante asante.
Bwana, huyu ni shabiki wa Simba Sports Club, amesema yeye ni kama Charles Ahoua pale namba 10 uwanjani. Basi tusubiri tuone kitachojiri katika mchezo wa leo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam katika uwanja wa Amani Complex huko Zanzibar. Naitwa Andrew Bahigeze Media na hii ni Bahigeze TV. Usahau ku like, subscribe vile vile na kucomment. Asante.